Walimu, tunzeni basi hizi nyumba, Tutunze hizi nyumba siku zote zionekane kama zilivyo, sio tena baada ya mwaka mmoja tena utakuta tena zimeandikwa remember me. Remember me wakati nyumba ni ya Tulole. Sasa remember me tena unaandika nini? Ukitaka kuhama hapo mtu anaandika. Nakumbuka shuleni mtu akiingia dawati sio lake anaanza kuandika remember Mr. Macha. Remember Mr. Macha, dawati wewe mwenye kuta unaambia kuremember nini? Kama kuna mtu anataka remember hapa, ajenge chumba hapa, alafu akiandike remember me. Sasa akiandika remember me, utajua ndiye ametuandalia. Hali kadhalika na haya madawati. Mnapotoka na nyie wanafunzi, msio mnayachora chora haya madawati. Mnaandika remember Masanja. Masanja wakati hujaleta dawati hapo na remember utakumbuka kwa lipi. Na kwa hiyo naomba walimu, hizi nyumba tufanye nini? Tuzitunzwe. Najua kwa ukaaji huu ukiambiwa unahamishwa sehemu nyingine, ukienda kuangalia nyumba unaweza ukarudi hapo. Lakini nafikiri mkurugenzi atakuwa anamwambia usio unahamisha hamisha watu kama hakuna sababu. Acha watu wakae hapa, acha waangalie nini? Acha waangalie television. Lakini sasa hizi televisheni zitumiwe kwa maana ya matumizi sahihi ya majumbani mwetu. Tusije tena tukasahau muda wa vipindi alafu tukaanza tena kuangalia mechi. Kwa hiyo afisa elimu wakata yuko wapi? Yuko hapa. Huo unatembea tembea kidogo upitie haya maeneo uangalie kama walimu wake sasa. Lakini siku mbili tatu za mwanzo wanaweza wakasahau, utakuwa unawaonya tu kwamba bwana nendeni mkafundishe. Lakini wakishakolea nafikiri mambo yatakwenda vizuri. Ni kitu kizuri, lakini ningeomba hivyo. Lakini sasa na nyie wazazi, nafikiri nyie kwa sababu mmejenga hizi nyumba ni watu waungwana. Muache basi sasa hawa wakae humu ndani. Maana hapo Kahama nako tena mara mwalimu analala ghafla anaamka asubuhi anakuta yuko nje ya nyumba. Sasa hiyo utaratibu hebu acheni bwana. Kwa sababu alikuwa analala kwenye kinyumba cha tope pale, pengine kiko kinafanana fanana, unasema wote tulale. Sasa ameingia kwenye nyumba ya uhakika tena, ghafla anaamka tena anajikuta tena amejisokota kwenye gunia hapa. Hiyo kitu hebu acheni bwana. Chonde chonde na waomba. Huu utaratibu wa kuwahamisha walimu usiku ndani ya nyumba waje wakalale nje kwa sababu nyumba ni nzuri, hiyo ishindwe kwa majina yote matakatifu. Tunakubaliana? Hebu tupige makofi kusema itashindwa kwa majina yote matakatifu. Hey, acheni hao watu wakae ndani ya nyumba bwana. Maana ghafla ghafla tu utashangaa hapo wako chini ya mti hapa. Tulisema mtalala wapi? Tuache hiyo kitu. Watu wakae kwenye nyumba, watu waangalie. Na nyewe walimu akija mwananchi mmoja amekuja kukutembelea kidogo na yeye anataka kuangalia kidogo tu siku moja moja. Sio kwamba mhamie huko kwenye hizi nyumba, lakini wewe mnakuja kuwasalimia, sawa?